Hujambo mtazamaji wa Amashi Online TV, kama ndio unaanza kufuatilia chaneli yetu, basi usisite kusubscribe, lakini kulike na kucomment ili tuweze kwenda sambamba na kuweza kupata taarifa zetu pindi tutakapoiweka hewani muda wowote. Lakini kwa sasa moja kwa moja tuangazie taarifa hii ya kusikitisha, taarifa hii ya simanzi. Ni kwamba watoto wawili wa familia moja wamefariki dunia na mmoja kujeruhiwa katika ajali ya moto iliyotokea usiku wa kuamkia Agosti 14, 2023 katika kitongoji cha Kwengaje, kata Mabalanga, wilaya ya Kilindi, mkoani Tanga. Watoto hao waliopoteza maisha ni Rahima Saleh mwenye umri wa miaka 9, Asha Saleh mwenye umri wa miaka 7 na aliyejeruhiwa ni Aweso Saleh mwenye umri wa miaka 13 ambaye amepelekwa hospitali wilayani Handeni kwa ajili ya matibabu zaidi. Diwani wa kata ya Mabalanga Fatma Omar Makata amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Jina naitwa Fatma Omar Makata, diwani wa kata ya Mabalanga. Mnamo majira ya saa 12 nilipata simu kutoka kwa mwenyekiti wa kijiji ndugu Abdalla Mahwaya akinipa taarifa kwamba katika kitongoji cha Kwengaje kumetokea tukio la kuungua nyumba na watoto wawili wamefariki. Baada ya hapo nilianza safari nikafika kijijini kwenye kitongoji cha Kwengaje. Baada ya kufika nilikagua nyumba iliyoungua na baadaye nikaenda kuona watoto wawili ambao wamefariki. Watoto ambao wamefariki, wa kwanza anaitwa Rahima Saleh mwenye umri wa miaka 9, wa pili anaitwa Asha Saleh mwenye umri wa miaka 7, na aliyejeruhiwa katika tukio hilo ni mtoto wa kiume ambaye anaitwa Aweso Saleh mwenye umri wa miaka 13. Marehemu hawa wawili ambao wamefariki ni kwamba vijana hawa wameungua vibaya sana, hatimaye mmojawapo ameungua mpaka utumbo umetokezea nje. Kwa maana hiyo tunasema hili ni tukio kubwa ambalo limesababisha hata sisi viongozi kupatwa na wasiwasi kubwa sana. Na matukio kama haya huwa hatupendelei yaendelee kwenye vijiji vyetu. Hivyo jeshi la polisi tunalo, mganga mkuu tunaye, hivyo wanafanya jitihada za upelelezi wa kugundua kwamba chanzo cha moto kimesababishwa na nini hadi hatimaye vijana hawa kupata umauti.
Baba mzazi wa watoto hao Saleh Omar ameelezea mkasa huo ulivyotokea.
Ilikuwa ni usiku. Tulivyolala kuja kushangaa tunakuta moto unawaka kwenye nyumba nzima. Nikaamka nikaanza kukimbia kwenye nyumba, kuja kuvamia nyumba, imejaa moto nyumba nzima. Nikashindwa kuokoa hata wale watoto na ndugu walionizunguka hapa. Tukajitahidi sana kuokoa wale watoto, lakini hatukufanikiwa.
Nao baadhi ya wananchi wa kijiji cha Kwengaje wameelezea tukio hilo.
Pia Rashidi. Nililala hapo kwangu pale mbele, kushangaa huku masikio yangu bado ilikuwa sijalala, nikasikia watoto analia sana. Kufika hapa moto yani umezidi pita kiasi, nyumba yote imejaa moto. Kwa hiyo watu tukaja wengi wengi hapo, tukajaribu kunania hapo kuokoa, lakini tumeshindwa, moto mkali sana. Kwa hiyo tumeshindwa sasa.
Yusufu Hamza Lugendo au almaarufu Mr. Mbowe.
Jamani, tunyamaze huko.
Leo usiku wa kuamkia leo tumepata msiba mkubwa wa kupotelewa na vijana wawili, Aisha na Rahima. Aisha na miaka 9, Rahima na miaka 7. Watoto wote hawa mpaka dakika hii ni marehemu. Na chanzo cha moto, watoto waliwasha moto ndani usiku ule, moto ndio kuna baadhi ya vitu viliungua, Hakuna kitu chochote kilichotoka, na tumefanya jitihada za kuweza kuwaokoa, lakini tumefanikiwa. Mtoto mmoja, kijana mmoja Mnondwa, ndio mpaka dakika hii tumemtoa. Na
Kwa upande wake afisa wa jeshi la zimamoto na uokoaji wilayani Kilindi, Sajent Adamu Mbahu, akiongea kwa njia ya simu, amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na amewataka wananchi kutoa taarifa mapema pindi matukio hayo yanapotokea, na kuongeza kuwa uchunguzi unaendelea ili kubaini chanzo cha moto huo.
Taarifa tumepata ya tukio hili lililotokea eneo la Mabalanga, na tunatoa pole kwa wahanga wa hili janga, lakini tunaendelea kusisitiza haswa ili tuweze kupata taarifa mapema zaidi wananchi wanapopata matukio ya moto au maokozi, basi waweze kutafuta pigia namba 114, namba ya dharura, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Uchunguzi unaendelea mpaka sasa, bado hatujabaini chanzo cha moto ni nini. Uchunguzi unaendelea, uchunguzi ukikamilika, taarifa tutajulisha.
Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake na lihimidiwe. Mimi ni Maretini Mhina wa Amashi TV.